Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA imetoa mafunzo maalum kwa waandishi wa habari Kanda ya Ziwa yanayolenga kuwaongezea uelewa na uwezo wa kutafiti na kuandika kwa usahihi habari za vita na madhara ya matumizi ya vyakula, dawa na vipodozi visivyo na ubora. Kaimu mkurugenzi wa TFDA Agnes Sita Kijo amesema uamuzi wa kunoa na kuwajengea uwezo wa waandishi wa habari unalenga kupanua wigo wa vita dhidi ya vyakula, dawa na vipodozi vinavyohatarisha afya na maisha ya walaji.
Mamlaka ya Chakula na Dawa ni wakala wa serikali iliyoanzishwa chini ya kifungu namba 4(1) cha sheria namba 1 ya Chakula, Dawa na Vipodozi sura 219 iliyoanza kutumika rasmi tarehe 1 Julai 2003. Kwa mujibu wa sheria hii, TFDA imeanzishwa ili kuimarisha udhibiti wa usalama, ubora na ufanisi wa chakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi. Lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa hizo zote ni salama na zenye ubora na ufanisi unaokubalika ndizo ambazo ziwe zinasambazwa na kutumika hapa nchini.
Amesema katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2016-2017 TFDA imepokea na kusajili bidhaa zaidi 9180 kulinganisha na bidhaa 7010 iliyosajiliwa mwaka wa fedha wa 2015-2016.
Na hivyo tumeweza kusajili bidhaa takriban 9180, hali ambayo inaonyesha kumekuwa na ongezeko la uelewa wa matakwa ya sheria miongoni mwa wafanyabiashara ukilinganisha na 7010 ambayo ilikuwa ni mwaka 2015-16. Kwa tunaona kwamba ongezeko hilo la takriban bidhaa 2000 linaonyesha kwamba watu wanaendelea kukidhi matakwa hayo ya kisheria kwenye usajili.
Meneja wa TFDA Kanda ya Ziwa Moses Mbambe amesema kutokana na mtawanyiko wa maeneo ya mipaka kwenye kanda hiyo, ofisi yake imeanzisha utaratibu wa ukaguzi wa mara kwa mara wa kushtukiza kwenye maduka kubaini na kudhibiti bidhaa zinazoingizwa kupitia njia za panya.
Mwaka wa fedha 2016/17, Mamlaka ya Chakula na Dawa ofisi ya Kanda ya Ziwa ilikagua maeneo 3078 ambayo yanajihusisha na utengenezaji, uhifadhi na uuzaji wa bidhaa za chakula. Hiki ni kiwango kikubwa ukilinganisha na kiwango cha ukaguzi wa maeneo ambayo tulipitia kwa mwaka wa fedha 2015/16 ambapo tulipitia maeneo 2439. Kwa hiyo utaona kwamba kila mwaka wa fedha unapokuja, Mamlaka ya Chakula na Dawa ofisi ya Kanda ya Ziwa inajitahidi kuyafikia maeneo mengi zaidi katika kufanya ukaguzi ili kubaini bidhaa ambazo hazina ubora ama bidhaa ambazo ni bandia.
Akifungua mafunzo hayo ya siku moja, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameishauri TFDA kuanzisha tuzo maalum kwa waandishi na vyombo vya habari vitakavyotafiti, kuchunguza na kuripoti taarifa zinazohamasisha ubora wa vyakula, dawa na vipodozi pamoja na kushiriki vita dhidi ya wanaokiuka sheria.
Lakini kubwa mimi niombe tuendelee kutoa elimu ili zoezi lisiishie hapa. Tuendelee kutoa elimu pale ambako fursa inatokea. Na niseme tu, wakati mwingine hata mngefikiria hata kuanzisha katika kuchochea habari hizi kutangazwa zaidi na wanahabari, hata kuanzisha TFDA Media Awards, kutizama wanahabari gani wamejitoa kwenye kuzungumzia, kwenda kutafiti. Hii itapelekea wanahabari badala ya kukaa na kutoa tu taarifa za matukio ya TFDA, wakaenda kuingia kwenye undani wa kupambana na bidhaa ambazo hazikidhi viwango.
Kwa upande wa waandishi wa habari, wameshauri pamoja na elimu kwa umma, TFDA pia ianzishe utaratibu wa kubandika nembo ya kama inavyofanya mamlaka ya mapato nchini TRA na shirika la viwango TBS kwenye bidhaa zilizokaguliwa na kuthibitishwa ubora wake.
Wanafahamu kama hivyo vipodozi ambavyo haviruhusiwi na viko madukani ni vya aina ipi ambavyo haviruhusiwi na vya aina vipi ambavyo vinaruhusiwa. Hilo ni moja. Kwa hiyo tungependa kama TFDA ijipambanue kwanza kabisa kutoa elimu kwa wananchi kupitia labda vyombo vya habari, kupitia local radios na vitu vingine, kwamba hizi bidhaa ambazo haziruhusiwi ama Vipodozi ambavyo haviruhusiwi ni vya aina ipi ambavyo vimekatazwa kwa mujibu wa sheria na vya aina ipi ambavyo vinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria? Kwanza hilo moja. Na pili, katika vile ambavyo vimeruhusiwa basi waviwekee nembo kama TRA.
Wito wangu ni kwa mamlaka hii ya TFDA kutoa mafunzo kwa mkoa wa Mwanza na mkoa wa Shinyanga isiwe mwisho wa kutoa mafunzo ya aina hii katika mikoa mingine. Ni kwamba wanaweza akaendelea kutoa mafunzo ya aina hii kwa waandishi wa habari wenzetu wa mikoa mingine. Ipo mikoa ambayo ipo pembezoni kabisa ambayo wananchi wake hawana ufahamu zaidi kuhusiana na bidhaa hizi. Kwa hiyo kalamu za waandishi wa habari zikitumika vizuri katika mikoa hiyo, basi itaweza kuleta manufaa makubwa kwa wananchi.
Mamlaka hiyo tayari imesajili dawa 3500, vipodozi 3168, vifaa tiba 524 na vyakula vilivyofungashwa zaidi ya 7500.